الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الوعيد. أما بعد، إخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Ndugu waumini, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, nikuhusieni kumcha Allah tabaraka wa taala, na pia nikihusia nafsi yangu jambo hilo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Na inapokaririwa kauli hii ya kumcha Allah, inaashiriwa kwamba bifili awamiri, ni kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wajtinabi nawahi, na kujiepusha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya neno tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla niingie kwenye hotuba yetu ya leo ambayo tutazungumzia at-tarkizu wal-intibah. At-tarkiz yani ufuatiliaji, walintibahu na mazingatio, ufuatiliaji wa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mazingatio juu ya yale ambayo kwamba tunakumbushana daima. Leo khutba za Ijumaa na durusi mbalimbali ambazo kwamba msikitini au misikitini zinaendelea, yani kalaada, ni kama jambo la ada tu, watu waje wakae wasikilize, wakusinzia asinzie, wakuota aote, swala iswaliwe, watu waende zao, basi hii ni ada. Lakini kusudio la khutba za Ijumaa na kusudio la durus ambazo kwamba zinawekwa misikitini huwa zinavuta Waislamu kwenye atarkiz, ufuatiliaji wa yale ambayo kwamba wanakumbushwa na utekelezaji wa yale ambayo kwamba Waislamu wanaambizana, wantibahu, kisha waumini wawe na mazingatio katika wanachoambiwa. Hiyo ndio topic yetu ya leo na maombi yetu ya leo. Kabla niingie kwenye habari hii, kwanza ni wale ambao kwamba wako nyumba kule wanaegemea ukuta au wako ubavuni, waangalie safu za mbele, kwa sababu hizi safu.
Za mbele zina ajili kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mtume akasema, lau ingelikuwa watu wanajua kile kinachopatikaniwa kwenye safu ya kwanza na safu ya pili, basi lastahamu, wangelishindana hata kwa kura, kila mtu apiganie kuipata safu ya kwanza. Na pia tuache kura kando, lau itatokea siku moja itokee kwamba sasa kuna mtu amechenji tu silva zake 50 50 tu, watu waanze kuganizwa hapa. Ijumaa itakayofuatia isafu itakosa nafasi, kwa sababu labda siku za nyuma kuligawanyizwa 50 50 na alianzia huku mbele. Na si ajabu hizi safu zote ambazo zitaingia zote zikatoshea kwenye safu ya kwanza, kwa sababu kila mmoja anapigania kuipata shilingi 50. Na si ajabu zikatoka na taarifa, bana, msikiti Jamia kuna mtu amekufa kwa kukanyagwa watu wakipigania shilingi 50. Si tunasikia wangapi huumia, wangapi hufa kwenye wakati watu wanagawanyizwa vitu vipuzi, lakini watu hawasukumani kuikimbilia safu ya kwanza kwa fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawasukumani, yashatosheka kule aliko, basi ataka pate 20 na mtosha, ashatosheka na akhira. Watukufu Islam, hebu tuenuke tuje safu za mbele, ili atakayekuja kuchelewa apate kule nyuma. Tukiingia katika maudhui yetu ya leo, atarkizu, yani kufuatilia, kutekeleza yale ambayo kwamba tunasikia katika mauidha mbalimbali, kutekeleza zile khutba ambazo kwamba tunakumbushwa kwazo kila wiki, kutekeleza yale mafunzo ya durus ambazo kwamba zinatolewa, labda kuna fajri ipo, labda kuna dhuhuri ipo, kuna wakati mwingine salatul maghrib darsi iko, kuyatekeleza haya kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema, wala tattakhidhu aymanakum wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum fatazilla qadamun ba'da thubutiha watadhuqu as-su'a bima sadadtum an sabilillah wa lakum adhabun adhim. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa onyo. Akitoa onyo hili anawaambia umma wa Kiislamu, wala tattakhidhu aymanakum, wala msichukue viapo vyenu vile ambavyo kwamba mmeapizana na kuwekana kwavyo, dakhalan bainakum, kwamba ni sehemu ya watu kudanganyana. Ikiwa umeagana jambo na mwenzako, lile jambo ambalo kwamba umeagana naye usilivunje ahadi yake. Ikiwa umeagana mkataba na mtu asiyekuwa Muislamu, mkataba ule usiuvunje, isije akasema hata Waislamu bwana, haina haja tuwe Waislamu sisi, kwa sababu kama ni Waislamu wanakula mgoka, kama Waislamu wazinifu, kwa sababu wanashangaa hawa Waislamu wao ndio wanatakiwa kuwa kiigo, makafiri na asiyekuwa Muislamu aige Waislamu. Lakini leo nafikia pahali mtu anasema hata haina haja kuwa Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu huyu Muislamu mwenyewe aliyetamka la ilaha illa Allah akaweka kiapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba atatekeleza wajibat na ataepuka yale aliyokatazwa, yeye mwenyewe limemshinda hilo. Kwa Allah anamwambia wala tattakhidhu aymanakum, wala nyinyi Waislamu msichukue viapo vyenu. Kiapo cha kwanza cha Uislamu ni la ilaha illa Allah. Waislamu wamechukua kiapo mbele ya Allah tabaraka wa taala ya kwamba watakuja kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Mtu kwa Muislamu huwa amechukua dhamana, amechukua mamlaka, Amechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba yeye atatimiza ahadi ya Mungu, atatimiza na kutekeleza na kusukuma dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah anasema wala tattakhidhu aymanakum, wala musichukue viapo vyenu ambavyo nyie mumeapa, dakhala bainakum, ya kwamba viapo hivi ni vya porojo na uongo, Uislamu tu, lakini ikifika pahali pa ibada hakuna, ikifika pahali pa taa hakuna, ikifika pahali pa kusimamia dini ya Mungu kila mmoja anarudi nyuma. Fatazilla qadamun ba'da thubutiha, isije kateleza miguu baada ya kwamba ilikuwa iko imara, yani isije imani ikaporomoka baada ya kwamba ilikuwa imara. Watadhuku sua bima sadattum an sabilillah, na mkashukia kwenye adhabu mkapata mateso katika dunia kwa sababu ya kuzuia njia ya Allah tabaraka wa taala. Tunaizuia vipi njia ya Mungu? Tunaizuia kwa sababu sisi ambao ni Waislamu tunapomwasi Mwenyezi Mungu, yule asiyekuwa Muislamu hana haja ya kuja kuwa Muislamu. Hii ndio maana ya kuzuia njia ya Allah tabaraka wa taala. Yule aliyeajiri mwajiriwa wake kawa si Muislamu akamdhulumu kwenye mpango wa malipo yake, yule asiyekuwa Muislamu atasema hata Waislamu wana dhulma, mie kuna haja gani ni wa Muislamu? Kwa hiyo anazuia tajiri huyu wale aliowaajiri kwa Waislamu kwa sababu ya upuzi anaofanya, ambapo ilikuwa yeye tarehe 25, 29 shawalipa wafanyakazi wake, lakini wao ndio lalama zimekuwa kubwa, bwana, afadhali waajiriwe na sio kwa Muislamu. Anakupatia salari yako mapema, na ukiwa na tatizo anakusaidia, utatoa polepole, utamaliza haja yako. Lakini huyu aliyekuwa Muislamu, kwanza unalipwa kuchelewa, unadhulumiwa na kila aina ya balaa. Inafikia pahali watu wanaganda kwa Waislamu kwa sababu ya watu waliosema ni Waislamu kufanya dhulma. Mtume alayhi salatu wasalam, watu wengi wanasilimu wakati wa Mtume kwa sababu ya tabia ya Mtume alayhi salatu wasalam. Na lau sisi Waislamu tungelikuwa na tabia nzuri alizotaka Allah subhanahu wa ta'ala, bali watu wengi wangepata kusilimu kwa sababu ya tabia zetu. Lakini kuna haja gani mtu asilimu wakati wauza migoka ni vijana wa Kiislamu? Kuna haja gani mtu asilimu wakati kila sehemu ya shari wanaongoza ni watu wanaojinasibisha na Uislamu? Siku moja nikiangalia kwenye channel ya Straight Path Da'wa ya ndugu Ramadhan, yule anayezungumzia masaili ya Biblia na Qur'ani kwa Wakristo, mzee mmoja anaojiwa anasema, mimi labda nikiwa Muislamu naogopa sije nikawa mwimbaji, maana Waislamu wa kina nani? Waimbaji. Sasa kuna haja gani wa Muislamu kama Waislamu wao ndio wanaongoza nambari moja katika wasanii? Mimi ninaogopa hata kwa msanii, si Muislamu huyu, lakini kinachomzuia asiwe Muislamu kwa sababu anayechelea atakuwa msanii. Na sisi ambao tunasali, hebu tuangalie wale wengi ambao kwamba ni wasanii wananasibishwa na kina nani? Wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum fatazilla qadamun ba'da thubutiha watadhuqu su'a bima sadaqtum an sabilillah, musije mkaonja na kupata adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kuziba njia ya Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu asiwe sababu ya yeye mtu kukataa kusilimu kwa ajili yake. Kila mmoja afanye uadilifu, kila mmoja atekeleze alichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walakum adhabun adhim, na siku ya Kiyama ije adhabu zito kwa sababu ya kuzuia njia ya Allah tabaraka wa ta'ala. Ayuha almuslimun, hadhara ta'ala ibadahu, Mwenyezi Mungu aliwatahadharisha waja wake ani ittikhadhi al-aymani dakhalan, kuchukua imani zao kwamba ni sehemu ya kujificha, ay khadi'atan wa makran, Kwamba ni sehemu ya kuongopea watu. Mtu asichukue Uislamu akaufanya ni sehemu ya kuongopea watu, ikawa mtu labda anakuja msikitini anaomba kwamba ana matatizo, lakini akishasaidiwa unampata yule yule sehemu ambayo kwamba hukutarajia. Kwa hiyo inafikia pahali anakuja mtu ana shida za ukweli, Waislamu wanagoma kumsaidia kwa sababu ya tapeli alitangulia kabla yake. Kwa hiyo mtu asichukue Uislamu kwamba ni sehemu ya kujifichia uovu wake. Lialla tazilla qadamun ba'da thubutiha mithlu liman kana ala alistiqamati fahada anha an tariqi alhuda, mfano kama yule ambaye kwamba mtu ameshika istiqama, ameshika barabara ya kisawasawa, lakini hatimaye akarudi kwenye upotofu na akaiacha barabara ya uongofu. Ayatun, aya hii tahtaju minna, inataka kwetu sisi Waislamu ila tarkizi wa intibah, ya kwamba tufatilize mafundisho ya Allah tabaraka wa taala na kuzingatia, lianna alhayatu fitan, kwa sababu maisha ya dunia yana mitihani, maisha haya yana majaribu. Kwa hiyo anachokitaka Allah kwenye aya hii ni kwamba ummat Muhammad iwe unafatiliza kila jambo unaloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wathabatu azizun, na watu kuwa na msimamo kwenye dini yao ni utukufu. Watu kuwa na msimamo kwenye dini yao na kutekeleza maamrisho ya Allah ni utukufu kwa wao. Wathabatu la yakunu bikathrati istima'i alwa'id, na msimamo na kuthibiti na utukufu haupatikaniwi kwa sababu sie tunasikiza sana mawaidha, haupatikaniwi kwa sababu eti sisi tunasikia sana Qur'an, walakin yale mafanikio, wa inma yakunu bitatbiq tilka almawaidh, ama utukufu na ubora unapatikaniwa kwetu endapo tutakuwa tayari kutekeleza maamrisho ya Allah tunasikia kwenye khutba. Ikija amri ya swala, Waislamu washike swala. Ikija amri ya saum, Waislamu wachukue saum. Ikija jambo zima la infaq fi aujuhil akhair, Waislamu wawe tayari kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ikija wakati wa mafundisho ya nikaha, mafundisho ya ndoa, Waislamu wawe tayari kuozeshana Kiislamu. Lakini hebu tuangalie ndoa zetu sisi leo, ni zile ambazo kwamba aliziacha Mtume alayhi salatu wasalam. Hebu tuangalie leo mazishi yetu ni yale aliyowafundisha Mtume alayhi salatu wasalam? La. Hebu tuangalie malezi yetu tunawalea familia zetu, ni yale malezi aliyofundisha Mtume alayhi salatu wasalam? La. Kwa hiyo anachotaka Allah kwenye aya hii atatbiq, kufuatilia na kutekeleza yale ambayo kwamba sie tunafundishana. Kisha Allah akasema, walau annahum faalu, lau Waislamu wangetekeleza, lau waumini wangetekeleza, ma yuadhuna bihi, yale ambayo kwamba wanalinganiwa juu yake, yale ambayo kwamba wanakumbushwa juu yake, lakana khairan lahum, hii ingelikuwa ni kheri kwa wao. Lau Waislamu wangetekeleza yale mauidha, wangetekeleza yale mafundisho yanayokuja kwenye hutuba za kila siku ya Ijumaa na yale maamrisho ya khatibu kila wakati anayotoa, lakana khairan lahum, Mwenyezi Mungu anasema hii ingekuwa ni kheri kwao. Kwa nini? Leo sisi jambo gumu kwetu ni infaq, kusimamia dini ya Allah kwenye senti zetu, kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu kutumia senti zetu. Hapa ndio kuna mtihani mkubwa. Leo misikiti yote hii ya Digo ina madeni yote, ima kama si deni la umeme, kuna deni la maji. Kama si deni la maji, kuna fundi alikuja akafanya marekebisho hajalipwa. Kama sio fundi, kuna balbu zimekufa na watu hawajali. Kama sio balbu, kuna mifereji ya mwaga maji wala Waislamu hawajali, wanatazama.
Misikiti yote ya South Coast lau utazunguka utapata kila msikiti una jarima, yani una dosari ya madeni na wanaswali watu ndani. Lakini hawa wanaodaiwa wote kwa pamoja ndani ya nyumba ya Allah hawadaiwi, hata dekoda zao hazidaiwi. Kitu hiki cha kipuzi kabisa, dekoda ya Go TV, dekoda StarTimes, dekoda DStv haina deni, lakini nyumba ya Allah sote tunadaiwa. So kisha tukikaa, Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim, Allah ni mwingi wa msamaha. Lakini Allah huyo anasema nini? Wayajaluna lillahi ma yakrahun. Hawa watu ni vipi wanampa Mungu wasivyovitaka? Hawa wanampa Allah vitu ambavyo kwamba havina faida kwao. Yani kama ni kutoa, basi tunatoa kile ambacho kwamba hakina shida, 50, 100, 20 basi. Watasifu alsinatuhumul kadhiba anna lahumul husna, kisha wanasifu kwa ndimi zao uongo ya kwamba siku ya Kiyama watapata ajiri kubwa. La jarama, Allah anasema la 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 jarama annahum nar, hakuna budi wana moto hawa. Huwezi toa 20 kwenye 1000 kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, haiwezekani. Unapata 70,000, 100,000, 50,000 mshahara wako, lakini unatoa shilingi 50. La jarama, Allah anasema hakuna shaka annahum nar, wanao moto hawa, haina tatizo hili. Wallah, tutoeni 50, tutoeni 100, kisha tujiambizeni kwamba Allah atatusamehe. Allah anasema hakuna shaka kabisa kwamba huko moto. Aya hii imekuja kwa Makureishi na washirikina na Mayahudi, wanafanya vitu ambavyo kwamba havina msingi, havina faida, ndio wanasema hivi ni vya Mungu. Na sisi leo tukija kwenye swala zima la kusimamia dini ya Allah, tunaangalia kile ambacho kwamba hakina natija, yani hakifanyi lolote. Hicho sasa ndio tunabwaga. Tukishatoa tunakwenda tukisema, bwana sadaka bana si mchezo bana, itafanya bana sadaka bana ina ajira kubwa kwa Allah, lakini atoe 20. Anasema la jarama anna lahum nar, haina shaka kwamba watu hawa kuna moto juu yao. Haiwezekani. Allah anajua sote na vipato vyetu na kila atutupa, anajua. Mwenye uwezo wa 200 kutoa 50 haina shaka, haina shida. Mwenye uwezo wa 1000 kutoa 300 haina shida. Mwenye uwezo wa 20,000 kutoa 3,000 sio tatizo. Lakini wallah, mtu anatoa shilingi 50 kwenye 10,000, wallahi hakuna janna, hakuna. Hii toa ipunguziwe tu kale kadeni, kisha alafu subiri helfa. Mtume alayhi salatu wassalam anamwagiza sahaba wake, nenda kwa fulani ukachukue zaka yake. Yule bwana anakwenda anatoa vimbuzi viwili vya kukonda. Mtume vinafika kwake, anawaambia masahaba, mrejesheni vimbuzi vyake, na vikaregeshwa, kwa sababu hadhi yake na utajiri wake sio kutoa hizi. Je, sisi leo ashatoa mtu 100 hapa ambaye kwamba si kima chake tukamrejeshea? Tunajuana kwamba huyu bwana mustawa wake na sehemu yake na makamu yake si mtu wa kutoa 500 huyu, rejesha 500 yake. Lakini sisi ndio tunamwombea dua kubwa, tuombeane sana. La jaram, anasema hakuna tatizo, ombeaneni, lakini hakuna shaka kwamba iko siku atauramba moto. Kwa utukufu wa Islam, al-intibahu wa tarkiz, mazingatio Waislamu wanaotakiwa kuwa nayo kwenye kusikiza na kufuatilia na kutekeleza kile wanachokisikia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau annahu, lao ingelikuwa hao Waislamu fa'alu Wangetekeleza ma yuadhuna bihi, yale ambayo kwamba wanawezeshwa kwayo, yale ambayo kwamba wanakumbushwa kila mara, lakana khairan lahum, hii ingelikuwa ni kheri kwao. Daima anasimama ima ni khatibu ama ni imamu sehemu ya kawaida, anasema kwamba ndugu zangu, waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum almaut, natoeni vile ambavyo kwamba tumewaruzuku kutoka Allah kabla mmoja wenu afikiwe na mauti yake, kabla ifike siku malakul maut atakuja kuitoa roho, toweni. Fayaqulu rabbi, asije akasema mtu e Mola wangu. Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, lau Allah ungenichelewesha kidogo na ukanipa muda mfupi, ajafanya nini? Fa asaddaqa, nirudi Allah dakika 5 nikatoe sadaka, nirudi Allah muda mfupi nikatoe kwa ajili yako, wa akun minas salihin, ili na mimi niwe katika wacha Mungu wanaotenda mema. Kwa hiyo kumbe kwenye kutoa kunapelekea Muislamu kuwa mcha Mungu, kwenye kutoa kunapelekea Muislamu kuwa mja mwema. Anaomba anayetoka duniani kwamba apatiwe muhula mchache aje atoe sasa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallah, tunahitajika kutoa kwa sababu tupate usafi wa msikiti wetu. Tunahitajika kutoa kwa sababu kile kinachozunguka juu ya vichwa vyetu kinahitajia umeme ulipo, sio wetu. Tunahitajika kutoa kwa sababu mtungi mmoja wa maji wanaotawadhia waumini kama maji yamekatika ni shilingi 20. Senti hizi hakuna Jibril atakayeshuka na senti kuzileta hapa. Jibril kazi yake ilikuwa ni wahi kumletea Mtume alayhi salatu wassalam. Ama senti ni waumini watoe isimamishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kisha Allah anasema wala kamwe isicheleweshi roho yoyote itakapokuja muhula wake wa kuondoka duniani. Kama ulitoa ushatoa, kama ulisali ulisali, na kama uliacha hiyo imepita muda wake. Wallahu khabirun bima ta'malun, ay wallahu khabirun bima ta'maluna min alkhair wa shar. Mwenyezi Mungu ana habari zote ambazo nyie mlikuwa nazo za vitendo vyenu vya khairi na shari. Habari zote anazo, haina haja tena, ishatosha hiyo. Kwa hiyo ni fursa ya Muislamu aangalie uwezo wake Mungu aliyomjalia na atoe kwa uwezo huo, ili aangalie ni wapi atasukuma katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aangalie. Sisi leo ni msikiti peke yake, hatujatoa walimu wawili wala watatu kwa ajili ya da'wa sehemu za mashambani. Hatujatoa kwamba bana, hapa kila wiki tuna maimamu wetu wanatoka au tuna vijana wetu wanatoka kwenda kufanya da'wa. Hatujafanya hivyo, ni msikiti wetu tu, tumeshindwa. Yule anayesali akiwa hapa ndio basi shimaliza huyo, hana haja ya kujua kwamba ndugu zake huko wanamshukia Allah akiwa bado ni washirikina wanahitajia dawa, yeye hilo hajali. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam daiman akiwatoa masahaba zake kwa ajili ya dawa. Se tosha tosha, waswali Ramadhani kwa karibu tufunge, lakini mpaka sasa shangazi zetu wanaswali, wajomba wetu wanaswali. Nani atawakumbusha? Nani atawaita kwa Allah tabaraka wa taala? Ikiwa ufuatiliaji na mazingatio kwetu sisi hakuna, hakuna. Ahibai alkiram, Allah anatuambia wala tashtaru biahdi llahi thamanan qalila, wala msichukue ahadi ya Allah mlioagana naye na mkaiuza na kuipoteza kwa thamani ndogo kabisa. Msichukue Uislamu aliyokujalieni Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni jambo rahisi kabisa. Innama inda Allahi huwa khairun lakum, hakika yale yaliyoko mbele ya Allah ni kheri kwenu. Yale yaliyoko mbele ya Allah ni kheri kwenu. Yani atakayesimama akaperform sala Atakayesimama kwenye sadakat, atakayesimama kwenye saum, afahamu kwamba yote hii ni kheri kwake mwenyewe. In kuntum ta'lamun, kisha lakini kama nyie mnajua hilo, kama unafahamu nikitoa 1000 ni kheri kwangu, kama unafahamu nikitoa 500 ni kheri kwangu, kama unafahamu kwamba mie nikipeleka 5,000 kila siku msikitini kheri kwangu, basi fanya hivyo. Ma indakum yanfadu, anasema vile mlivyo navyo wallahi vitakwisha. Wa ma inda Allahi baq, na vilivyoko kwa Allah mkavitanguliza vitasalia, mtavikuta. Wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutakuja kuwalipa wale waliokuwa na subra mazuri yao waliokuwa wakiachuma duniani. Mtume alayhi salatu wasallam anamuuliza Aisha radhiyallahu anha, ile mbuzi yetu tuliyoichinja imebaki nini? Rasulullah anachinja mbuzi, anatoa sadaka, kisha anamuuliza mke wake Aisha, tumebakisha nini kwenye mbuzi wetu? Anamwambia tumebakisha mkono mmoja tu, yaani ule mbuzi mzima tushamtoa, imebakia mkono mmoja tu. Akamwambia la, tumebakisha mbuzi mzima sisi, tumebakisha mbuzi mzima, tuliyepoteza ni huo mkono mmoja. Yaani kile kilichobakia na sisi hicho hakina maana, lakini kilichobakia ni kile ambacho kwamba tumekitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu ile senti yake anayotoa kuitanguliza kwa Allah, ile ndio imebakia. Ile anayochukua akaweka mafuta ya gari lake na akaenda akanunua kate za nyumba yake, hii ishakwisha, hii ishaisha hii. Lakini anachokiweka kwa ajili ya Allah na akatoa kwa ajili ya Allah, kile kimesalia atakwenda kukuta mbele ya Allah. Allah anakichunga na kukilinda na kukikuza. Wallahi atatamani kama mwanadamu alitoa kila kitu chake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, nikimalizia hotuba yangu, man amila salihan min dhakarin au untha, yule atakayetenda mambo mema, atakayejaribu kujihimiza kushikilia masala yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, awe mwanamume au mwanamke, akiwa na imani, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba. Allah anasema huyu tutampatia maisha mazuri, dunia yake itakuwa mzuri na akhira yake itakuwa mzuri. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, kisha baada kwamba dunia itakuwa vizuri na akhira atakwenda kupata malipo ya matendo yake aliyokuwa akiyachuma. Kwa hiyo ule wema Muislamu anautekeleza, anausikia, faida ya kwanza dunia yake Allah atamtengenezea. Badala sie tushindane kwa hospitali kubwa kubwa kwenye kutibu magonjwa yetu, Waislamu washindane kwenye milango ya maduka ya madawa kuweka madawa kwenye kabati zao na meza zao, bali washindane kwenye sadaka, kwa sababu sadaka ni ponyo ya magonjwa. Tunasema dawu mardhakum bisadaqa, tibuni wagonjwa wenu au magonjwa yenu kwa sadaka. Leo mtu ana barnamij timetable ya madawa, anaamka saa 8 usiku kuna dawa ameze, ikifika alfajiri kuna madawa anameza, ikifika sijui saa 5 kuna madawa anameza. Ukitaka kuyapunguza haya na kuyafuta, toa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wallah, sadaka laha ta'thiran ajiba. Ibn Qayyim anasema sadaka ina athari ya ajabu kwenye masala ya kuzuia hasadi na kijicho na magonjwa. Kwa hiyo Muislamu ikiwa ni tiba kubwa kwenye maisha yake na afya yake, na afungue mikono yake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ikiwa ni msikitini, ikiwa ni barabarani, ikiwa ni kwa jirani, wallahi hiyo inatosheleza kuwa dawa ya kila kitu kwenye magonjwa yako. Wallahu al-mu'in wal musaddiq. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum, na lau Waislamu wangetekeleza yale wanayokumbushana Yale wanaopewa katika mauidha ingekuwa ni kheri kwao. Hii ni Qur'an. Lau Waislamu wangelisimama imara, kila mmoja akafungua moyo wake akatoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hii ingekuwa ni kheri kwetu sote. Lakini madam twataka zimetoka ngapi, zimetumika vipi, zinakaa na nani, wallahu khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ana habari zote za kheri zetu na shari zetu. Inatosheleza kutoa na kumwachia Allah tabaraka wa taala. Labda Waislamu mbona watu waambiwi, siku ile nikisimama hapa zilitolewa 28,000. Ndugu Musa akanipigia simu akaniambia, ustadhi, tumepata 28,000 na ilikuwa tunakusudia Waislamu tutoe 50,000 kwa ajili ya bill na matatizo ambayo kwamba ni ya deni la msikiti. Sasa kama ulikuwa na shaka na hii, tufahamu zile wiki iliyokuwepo ilipatikaniwa sadaka ya 28,000, na yote hii waliotangulia washatangulia na ishafika kwa Allah tabaraka wa taala. Cha msingi kila mmoja na atekeleze ibada na atoe katika kutoa kwake kadri ya kipato alichopewa na Allah tabaraka wa taala, ili afikie kuipata ajri. La sivyo, aikumbuke Qur'ani na aikumbuke aya, wayajaluna lillahi ma yakrahun, hivi wanamwekea Mungu na kumpa Mungu wanavyovikataa wao ambavyo wao havina kazi tena kwao, kisha waseme kwamba Allah atatujalia kheri. La jarama anna lahum nar, hakuna budi kwa la shaka kwamba ipo moto. Sasa hii ni aya na Qur'an na haikushushwa na mtu mwingine, alipewa Jibril alayhi salatu wasalam amletee mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam atuambie sisi. Faman radiya falahu ridha, wallahi atakayeridhia atapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Waman sakhita falahu sakht, na atakayechukia basi ana hasira za Allah tabaraka wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir jami'a mawta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum waghsilhum bil ma'i ath-thalji wal barad wa naqqihim min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma ij'al fi quburihim diya'an wan nur wal fushata was surur wajazihim bil ihsani ihsana wa 'an sayyi'ati 'afwan wa ghufrana hatta yakunu fi butuni al-hali mutma'innin. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروه يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله.